Yes, karibu sana. Kama kawaida, naitwa Joyce Kiria the Superwoman kutoka hapa shirika la haki za wanawake na Wanawake Live. Ya, bila shaka najua tunaendelea vizuri, lakini kwenye mtandao kiukweli siku ya jana watu wamenitagi mno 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 kwa sababu ya masuala ya ukatili. Mwanamuziki ambaye wadau wengi wanamfahamu kwa wimbo wake wa Ekwueme, ambaye anasemekana ameuliwa na mumewe. Sasa mmenitagi kwa sababu mnajua mimi ni balozi na champion mkubwa kabisa wa kupinga ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Nataka tu niwape nini? Kwamba tutaiongelea kwenye Tupendane. Mnafahamu mradi wetu wa Tupendane ambao tunazungumzia masuala ya mahusiano ya kimapenzi na mahusiano ambayo yana furaha na misimamo yetu kuhusu mahusiano ambayo yana ukatili, unyanyasaji na mambo ya aina hiyo. Kwa hiyo video itakayokuja leo ya Tupendane, hayo ndio mambo ambayo tutazungumzia. Ila kwa sasa nikukumbushe tu kwamba projekti zetu zinaendelea. Kumbuka tuna Wanawake Live TBC ambayo imeanza hivi karibuni. Kidogo kulikuwa na changamoto za hapa na pale na mabadiliko, kama unavyojua sasa hivi Bunge Live limerudi. Kwa hiyo tumebadilisha muda, badala ya Jumanne na Jumatano sasa hivi itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi saa 6 mchana na Jumatatu saa 9 utapata wadau ambao hawako kwenye mitandao ya kijamii watapata fursa ya kuona au kutazama Wanawake Live kupitia TBC1. Na msimu huu tumeanza na thimu ya ukatili na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Tunaangazia uwezeshaji kwa sababu tunaamini kwamba wanawake wakiwezeshwa vizuri wataweza kujisimamia na kuondokana na aina mbalimbali za ukandamizaji. Lakini pia tunaendelea kusisitiza jamii ihakikishe kwamba kwa pamoja tunaungana kupinga ukatili. Huo ndio msimu wetu wa Wanawake Live, uwezeshaji na ukatili wa kijinsia. Lakini pia Wadada Center ni programu yetu ya wafanyakazi wa majumbani ambayo kwanza kabisa malengo yake ni kuwasaidia na kuwawezesha wanawake, kundi la wanawake ambao hawana kazi, hawana biashara, hawana mitaji, wako tu majumbani au huko mtaani. Tunawaambia kupitia programu ya Wadada Center kuna kazi, kuna ajira za kazi za nyumbani, wasione aibu, wajitokeze kuzifanya. Lakini bado tunasisitiza kwamba hii ni kazi ya staha, ni kazi kama kazi nyingine. Mwajiri unapomleta dada nyumbani, huyo ni mfanyakazi. Kwa hiyo lazima uishi naye kwa heshima na kwa misingi yote ya kazi kama ambavyo wewe unataka ufanyiwe kwenye eneo lako la kazi kama umeajiriwa. Lakini wote tunafahamu sheria za kazi zipo. Mfanyakazi wako wa nyumbani ni mfanyakazi kama mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo kupitia programu ya Wadada Center tunaendelea kuelimisha jamii, kuipa thamani sekta hii, lakini wadada pia kuwajibika, na zaidi sana wanawake ambao wako kwenye mazingira magumu ya kiuchumi kujitokeza na kwenda kufanya hizi kazi. Programu yetu nyingine ni ya Tupendane ambayo tumeipa airtime na nafikiri tuliweka vipindi vingine kidogo silent kwa sababu ya programu yetu mpya ya Tupendane ili iweze kueleweka vizuri. Ni programu ambayo tunatoa elimu sana ya mahusiano, mahusiano sahihi, mahusiano ambayo yana furaha, mahusiano ambayo hayana ukatili. Kwa hiyo kama unafuatilia video zetu za Tupendane mpaka sasa utakuwa umeelewa. Lakini tumeenda mbali zaidi, tunatoa coaching na namna ambavyo unaweza kukutana na mtu sahihi, na tumesema hiyo huduma sio bure, kuna gharama za kuchangia. Kwanza zionyeshe wewe kweli umejicommit, uko unahitaji kweli kupata hiyo huduma, na kwa wale ambao wanahitaji wenza basi na kuonyesha kwamba kweli wako serious, kwa sababu hakuna mtu mwenye muda wa kupoteza. Kwa hiyo karibuni sana, endelea kufuatilia programu ya Tupendane, lakini leo specific tutakazia sana masuala ya ukatili kwenye mahusiano. Tuna programu ya Wanawake Live Chat ambayo kuanzia hii wiki itarudi hewani, kwa maana ya wale ambao walianza kuifuatilia watakuwa wanaikumbuka. Itaendelea kuanzia hii wiki, Wanawake Live Chat. Mazingira, kama balozi wa mazingira, programu yetu itaendelea. Piga kazi kwa wale ambao wanahitaji ajira na vijana wa kazi. Kama unahitaji mfanyakazi kwenye ofisi yako au kwenye biashara yako, Piga Kazi ndio sehemu sahihi. Kwa hiyo Piga Kazi pia itaendelea katika platform zetu. Yote haya Unaweza kuyapata kama utasubscribe channel yetu ya YouTube. Unaweza ukayapata vizuri sana, lakini pia kama unatumia mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, unaweza uka like, ukafollow page yetu ya WanawakeLive TV ili uweze kupata update ya program zetu na nyingine ambazo zinakuja. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nilitaka ni kuupdate, ukizingatia nafikiri jana kidogo mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo palikuwa kimya, lakini leo tutaendelea kama kawaida na wiki hii inayoanza program zetu zitakuwepo zote, karibia zote utaziona. Karibuni, na nimalizie tu kwa kusema kazi iendelee na kazi inaendelea. Thank you.